Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Agosti 24, somo linasema ukuu wa utukufu wa milele. Usiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 18. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa asubuhi njema. Asante kwa nafasi uliotupatia kujifunza maandiko yako matakatifu. Kwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Miaka ya kujikana nafsi, ya kujinyima, ya majaribu, huzuni na mateso ambayo Paulo aliistahimili, aliitaja kwa kitambo. Mambo ya wakati uliopo hayakuchukuliwa kufaa kuyataja yanapolinganishwa na wingi wa utukufu wa milele ambao unawangoja wakati pambano litakapokuwa limekwisha. Mateso haya yalikuwa vitendea kazi vya Mungu vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya ustawishaji wa tabia ya Kikristo. Vyovyote vile hali ya mambo ya Mkristo itakavyokuwa, vyovyote vile inavyoweza kuwa giza ama fumbo la uwekevu wa Mungu, hata iwe kukosa na kuteseka kwake, anaweza kutazama mbali na hayo yote ya kutazama yasiyoonekana na ya milele. Anao uthibitisho wa baraka kwamba mambo yote yanatendeka kwa ajili ya faida yake. Roho Mtakatifu aliiangazia nafsi ya Paulo kwa nuru itokayo mbinguni na alihakikishiwa kwamba alikuwa na faida katika mali aliyoinunua na kuhifadhiwa kwa ajili ya waaminifu. Lugha ya Paulo ilikuwa thabiti. Hakuweza kupata maneno yenye nguvu ifaayo ili kuelezea uzuri wa ule utukufu, heshima na kutokufa ambako waumini wataupokea pale Yesu atakapokuja. Ikilinganishwa na tukio ambalo jicho la akili yake lilikuwa likitazama, mateso yote ya muda yalikuwa ya kitambo tu, mateso mepesi yasiyofaa kufikiriwa. Yakiangaliwa kwa nuru ya msalaba, mambo ya maisha haya yalikuwa ni ubatili na kujilisha upepo. Utukufu ule uliomvutia ulikuwa thabiti, mwingi, wa kudumu, zaidi ya uwezo wa lugha kuweza kuelezea. Japokuwa Paulo anajaribu kuelezea kadiri awezavyo, ili kwamba fikra iweze kuelewa uhalisia kadiri inavyowezekana kwa watu wenye kikomo. Ulikuwa ni wingi wa utukufu, ukamilifu wa Mungu, maarifa ambayo hayakuweza kupimika. Ulikuwa ni utukufu mwingi mno wa milele. Inashindikana kuelezea uhalisia wake. Anatafuta kupata maneno yatakayoeleweka zaidi. Tamathali ya usemi iliyo thabiti kabisa haitaweza kuelezea ukweli. Anatafuta maneno yaliyo bora zaidi ambayo lugha ya kibinadamu inaweza kutoa, ili kwamba fikra iweze kung'amua kwa kiasi fulani ubora wa hali ya juu ya utukufu atakaopewa mshindi wa mwisho. Utakatifu, hadhi, heshima na furaha kuu katika uwepo wa Mungu ni vitu ambavyo havionekani kwa sasa isipokuwa kwa jicho la imani. Lakini vitu vinavyoonekana, yaani heshima ya dunia, anasa za dunia, utajiri na utukufu, vimepitwa kwa mbali sana kwa ubora, uzuri na mng'ao wa utukufu wa mambo yasiyoonekana sasa. Mambo ya dunia hii ni ya kitambo, yakidumu tu kwa muda mchache, wakati mambo yasiyoonekana ni ya milele, yakidumu kwa vizazi hata vizazi pasi na mwisho. Kujipatia hazina hii ya milele ni kupata kila kitu bila kupoteza chochote. Utasoma The SDA Bible Commentary, Ellen G. White Comments, gombo la 6, ukurasa 1099 na ukurasa 1100. Katika siku zijazo tunaona jinsi majaribu yetu yote yalivyounganishwa kwa ukaribu na wokovu wetu, na jinsi mateso haya mepesi yalivyofanya kazi kwa faida yetu, yakitufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Utasoma Wakorintho wa pili 4 mstari wa 17, lakini pia utasoma Leta 5 1880. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 24, somo lisemalo ukuu wa utukufu wa milele. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili. Tunajikabidhi mikononi mwako. Baba, tunaomba somo hili likabadilishe maisha yetu, na yote tuliojifunza tukaishi sawasawa na mapenzi yako. Bila wewe hatuwezi. Tunaomba uongozi wako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu